Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambazo tumezipata ni kuhusiana na mchezaji ambaye anakwenda kusajiliwa ndani ya YANGA kama mbadala wa Fiston Kalala MAYELE. Taarifa ni kubwa sana mitandaoni, kila mmoja anaandika kile ambacho anaona ni sawa au sio sawa. Lakini kwa taarifa za uhakika ni kwamba mchezaji ambaye anatajwa kuwa ndiye mbadala wa Fiston Kalala MAYELE ashatua Tanzania katika uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere International Airport. Inadaiwa kwamba SUDI ABDALAH ambaye alikuwa akichezea katika ligi kuu ya MALAYSIA, mchezaji huyo ashatua Tanzania kwa ajili ya kumalizana na timu ya wananchi. Kupitia watangazaji na wachambuzi mbalimbali wameelezea swala hilo. Nikianza na Malcolm Zumbe anasema hivi: SUDI ABDALLAH, striker wa mpira SUDI ABDALAH ameshatua Tanzania kwa ajili ya kumalizana na wananchi. Lakini mwingine ambaye ameelezea swala la SUDI ABDALAH kusajiliwa ndani ya YANGA ni David Ferishan. David Ferishan ameelezea swala la SUDI ABDALAH kusajiliwa ndani ya YANGA. Ameposti picha yake na chini kaka caption anasema hivi: tetesi za usajili NBC Premier 2023. Inaelezwa kwamba klabu ya YANGA Sports Club imemalizana na mshambuliaji mpya wa Saudi, mchezaji mpya SUDI ABDALAH. Nilizani anasema Saudi Arabia, lakini alikuwa anasema kwamba klabu ya YANGA Sports Club imemalizana na mchezaji mpya ambaye ni SUDI ABDALAH, raia wa Burundi. Kabla ya yote, Sudi ni nani? Hapa kila mmoja atakuwa anajiuliza huyo Sudi mwenyewe ni nani? Taarifa kuhusiana na Sudi anasema hivi: nimeona nimzungumzie kwa ufupi huyu SUDI ABDALAH ambaye anahusishwa kujiunga na YANGA Sports Club msimu ujao. SUDI ABDALAH amezaliwa Januari 5, 2000, ana umri wa miaka 23 na alizaliwa nchini Burundi. Sudi ni mshambuliaji wa MALAYSIA Super League katika klabu ya KUCHING City, lakini pia na timu ya taifa ya Burundi. Vilabu ambavyo aliweza kupitia mchezaji huyu: 2019 alicheza Vito O ya Burundi, 2020 2021 alicheza AS Kigali ya Rwanda, 2021 2022 alicheza Al Fasali Amman Bangladesh, 2023 2022 hiyo hiyo akacheza Muktijoddha Sangjad KC ya Jordan, 2022 akacheza Al Nafti Sports Club Baghdad, 2023 akacheza KUCHING City FC ya MALAYSIA. Lakini ni mchezaji ambaye ni miaka kama minne amecheza timu zaidi ya tano. Kitazama 2019 Vito O, 2020 21 AS Kigali, 2021 2022 ni Al Faisal Amman, 2022 tena akacheza Muktijoa Sangsad, lakini pia ukitazama 2022 akacheza Al Nafti Sports Club, 2023 akacheza KUCHING City. Alafu anasema hivi, ukitazama vizuri kwa hizo timu hapo anaweza akawa msaada mzuri katika ushambuliaji, ingawa kila mchezaji ana aina yake ya uchezaji. Kwa hiyo siwezi kumfananisha na Fiston Kalala MAYELE, haijulikani. Kinachomfanya aondoke kwa timu bila ya kukaa muda mrefu ni kiwango kushukua kidogo au ni kiwango kikubwa timu zinamnunua haraka. Hiyo itakuja kujulikana mbele kwa mbele, lakini huo ndo wasifu kwa ufupi wa mchezaji SUDI ABDALLAH ambaye anajiunga na YANGA Sports Club akitokea KUCHING City FC ya MALAYSIA. Unamzungumziaje mchezaji huyu na usajili wake ndani ya YANGA baada ya kuondoka kwa MAYELE? Share kwenye upande wa comment hapo in comment section. See you next time. Bye bye.